Maandalizi yako vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu kuweza kujiandaa na kuisubiri hiyo kesho kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa bora katika mchezo.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa nahodha. Tafadhali unapopewa kipaza sauti, ongeza sauti yako ili iweze kusikika kwa
Vyote naweza nikasema vipo katikati, kwa sababu ukiangalia michezo ambayo tumeshinda haiwezi kuwa sawa na mchezo ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kufocus na kuwa makini na mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote ni kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo. Mchezo huo ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo tunaishiriki katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo tunazihitaji hizo pointi tatu ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi yetu ya kwanza. Kwanza, jambo la kwanza ni uzuri kwamba kila mchezaji anaona, na kwa sababu ana mitandao, kwa hiyo anaona na anajua umuhimu wa mchezo huu. Lakini tunapokaa sisi kama wachezaji kwa pamoja ni kuweza kutiana hamasa na kuambiana jinsi gani huu mchezo unachukuliwa. Kwa hiyo kila mchezaji akae afocus na ajue wananchi wanahitaji nini katika mchezo wa kesho, na uzuri tayari kila mtu anaona ile hali. Kwa hiyo tunajiandaa sote kwa pamoja na tutashirikiana kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Ni wa Simba au kwetu? Yaani kikubwa ni kufocus sisi na timu yetu na kujua mwalimu ametupa mipango gani katika mchezo huo, kwa sababu tunachoamini Simba ni timu kubwa na wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa na kufanya maandalizi yaliokuwa bora kuweza kuwakabili na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa sababu tuna madaktari ambao wanajua jinsi ya kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao ya kawaida, lakini pia na mazoezi ambayo tuna training na mwalimu, kwa sababu tumetoka kucheza michezo mfululizo mfululizo. Kwa hiyo anatambua tupe mazoezi ya aina gani na tuweze kujiandaa kwa jinsi gani kuelekea kwenye mchezo huo ili tufike tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo hii ni timu kubwa na sisi ni wachezaji wakubwa, tunatambua nini cha kufanya kwenda kuukabili kwenye huo mchezo.
Sawa.
Kufanya ni mimi kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wote ambao uko mbele yangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kujiandaa na kuweza kushindana na kujua mpinzani wangu ana ubora gani na mimi kufanya maandalizi gani ili kuweza kushinda katika hiyo mipambano ambayo nitakutana nayo katika uwanja. Kwa hiyo tusubiri wakati utapofika, tuombeane dua, tunaamini mchezo utakuwa mzuri.